Habari za wasau mtazamaji wa Simamia TV. Mimi ni Mwafrika. Kikubwa zaidi leo tuna mjadala, na kwenye mjadala tunaenda kuangalia michezo hususan Kombe la Mapinduzi, yani Mapinduzi Cup kule Zanzibar visiwani, wenyewe wanasema wala harua wala tende. Kwa hiyo nani ni nani tutafahamu hapo siku ya fainali, lakini tufahamu mpaka sasa timu zimebaki nne: Simba dhidi ya Namungo, Yanga dhidi ya Azam. Hapo kesho tarehe 10 nyasi zitaumana, nani ataenda hatua ya fainali? Tutapata yote kukupatia hapa hapa ndani ya Simamia TV. Mimi siko peke yangu, niko na mwenzangu.
Naitwa Uncle G na tuko hapa kukuletea mjadala huu moja kwa moja kutokea studio za Simamia TV Kabanga.
Sawa, Uncle G, tumeona mashindano ya Mapinduzi Cup yamekuwa ni mashindano mazuri sana kwa sasa. Tumeona wachezaji wa vikosi vyote viwili wakiwa wamepeleka timu ambayo ni nzuri, tofauti na hapo zamani. Tukisikia kama Yanga timu inayopelekwa kule sio burudani, tunapata mpira wa kawaida. Tukisikia Simba kipindi hicho tunajua timu inayopelekwa kule ni kikosi B, lakini kwa sasa ukisikia Yanga unapata kuona kina Makambo wako ndani. Ukisikia Simba kina Kibu Dennis, kina Banda, unasikia kina wengi sana wapo pale wako ndani, tofauti na zamani. Lakini tunaona vile vile zawadi zimeongezeka. Hapo awali ilikuwa mshindi wa kwanza anapata milioni kama 15 wa ili kombe la Mapinduzi, lakini kwa sasa anapata shilingi elfu milioni 25.
Milioni 25.
Na mshindi wa pili zamani alikuwa anapata milioni 10, ila sasa ni milioni 20. Unazungumziaje labda baada ya chachu ya kuongezeka kwa zawadi za mshindi wa kwanza na wa pili?
Kwanza kabla sijaenda huko, siku mbili au tatu nyuma hapa, watu wamekuwa wakiandika kwenye mitandao ya kijamii wanasema kwamba kombe hili limekuwa ni la tofauti sana kwa sababu watu yani kwamba vikosi vilivyopelekwa kule vinakamiana kama vile wanashindana ligi kuu.
Kama wanataka kombe la ligi kuu.
Yani wanatumia nguvu nyingi. Nguvu inayotumika kule ni sawa na nguvu ambayo inatumika katika mchezo wa NBC Premium League ambayo inaendelea kwa sasa.
League,
Yani tunasema ile Tanzania bara. Kwa kuona kwamba vilabu vyote vimechukua wale wachezaji ambao wanatumika sana kule ligi kuu. Kwa hiyo ni kweli kabisa kwamba mapinduzi ya sasa hivi yamekuwa na kukamiana, yamekuwa yana nguvu kubwa na hivyo. Lakini mi naona jambo la kuongezewa dau ya zawadi kwa mshindi wa kwanza, lakini pia hapa tunaona mshindi wa pili. Unajua kutoka milioni 15 mpaka 25 ni parefu na
Mpaka 25. Parefu, parefu. Kama 10 hivi imeongezeka.
Kwa hiyo timu ambayo itakuwa ya kwanza ni kwamba mi nadhani cha kwanza kabisa ambacho kinawafanya watu hapa wakamiane ni kwa sababu ya dawa ambalo limewekwa mezani. Kwa sababu unachokiamini klabu ikipata milioni 25, kuna mambo mengi sana ambayo watayasolve kupitia hiyo pesa. Kwa hiyo mi nadhani kuongezeka kwa dau la zawadi kwa mshindi wa kwanza na mshindi wa pili, mi nadhani ni jambo zuri sana na kwa klabu ambayo itapata zawadi hiyo, lakini pia hii inaleta motisha ya kufanya vijana wa struggle waoneshe uwezo wao kuhakikisha kwamba wanacheza mpira mzuri na kutafuta ushindi.
Okay, tunafahamu bingwa mtetezi wa kombe hili ni Yanga, na kwa miaka kadhaa hivi kumekuwa na kauli za tofauti tofauti, hususan mashabiki, hata wale baadhi ya viongozi wa hivi vilabu, hususan tunazungumzia vilabu viwili Simba na Yanga.
Ndio.
Endapo kombe anachukua Simba, unasikia mshabiki wa Yanga ama kiongozi wa Yanga atakwambia bwana, kombe la mbuzi, kombe gani lile? Sisi kombe la mbuzi sijui nini.
Kombe baya.
Lakini wakichukua wanashangilia vibaya mno na kuliwekea rekodi. Labda unazungumziaje kwanza safari hii, unaonaje? Watu wanaliona kama ni kombe la mbuzi ama wanalizungumziaje?
Kama nilivyosema awali kwamba tukiangalia mchezo unavyochezwa, jinsi wanavyokamiana, inaonyesha kabisa kwamba sasa hivi wameweka userious wa hili kombe kwamba kila mtu analitaka. Achana na zile kwamba walikuwa wanacheza kiulegevu na nini. Yaani sasa hivi kila mtu analitaka kombe.
Hili kombe.
Kwa hiyo ile kusema kwamba labda kombe si ni baya, kombe namna gani, hamna. Sasa hivi kila mtu analipambania, analihitaji. Na tukiangalia Tunaelekea mwishoni mwishoni kabisa kwamba tutajua nani ni nani wa kuondoka nalo pale Zanzibar kwa wanaharua.
Sawa, Yes, Anguji, nataka kujua utabiri wako kwa sababu tunajua kesho kinawaka. Simba dhidi ya Namungo FC ambao Namungo wako vizuri. Yanga dhidi ya Azam FC na tunafahamu mchezo wa mwisho kukutana kwenye ligi kuu Yanga alimfunga Azam. Na mchezo wa mwisho Simba na Namungo, Namungo alifungwa na Simba. Labda wewe una matokeo gani kwa utabiri labda wa kwako unazungumziaje?
Mimi naomba nitabiri si kwa ushabiki. Ila naweza nikasema naangalia ligi nini mashindano jinsi ambavyo yameenda. Unajua kuna experience ambayo tumeizoea kwamba labda Namungo anakutana na Simba wakiwa Tanzania bara katika viwanja ambavyo wote wamevizoea. Lakini tukiangalia kwamba Azam na Yanga Zanzibar wote ni wageni. Ukija kwa Simba na Namungo na wao ni hivyo hivyo. Kwa hiyo kutabiri matokeo moja kwa moja ni vigumu sana kwa sababu mchezo ni dakika 90, mwisho wa siku kila mmoja aonesha ubabe. Lakini kwa experience always hapo nadhani vilabu viwili ndio vinaweza vikachukua ushindi huo.
Unampa nafasi
Yaani kati ya hivyo vilabu viwili Simba na Yanga.
Unamaanisha finali tunaweza tukaikuta ni Simba na Yanga ikawa ni finali?
Ya, yote yanawezekana kwa sababu tunaangalia pia hata rekodi ya mwenendo wa ligi kuu huku wanavyoenda. Unaweza kukuta baadaye Simba na Yanga wanakuja wanakutana mwisho wa siku kati ya wawili mmoja anakuwa mshindi wa kwanza, mwingine wa pili. Lakini siwakatishi tamaa Namungo wapambane, siwakatishi tamaa pia Azam wapambane. Inaweza ikawa ni zamu yao pia.
Sawa Anguji. Na mtazamaji wa Simamia TV, tulikuwa na kipindi mubashara kabisa kupitia chaneli yako pendwa ambayo inakupa kile ambacho wewe unakiunacho. Na leo kwenye mjadala michezo tulikuwa tunaangazia Kombe la Mapinduzi, nikimaanisha Mapinduzi Cup. Na sasa timu zimebaki nne, Simba dhidi ya Namungo, Azam dhidi ya Yanga nusu fainali, na baada ya hapo watakaopita watakutana kwenye fainali. Mimi ni Mwafrika ambao nilikuwa nikuletea matangazo haya, lakini vile vile tulikuwa wawili nikiwa na mwenzangu.
Naitwa Uncle G. Endelea kufuatilia vipindi vya Simamia TV na simamia.com kwa sababu pia unaweza kupata nafasi ya kutangaza biashara hapa kwa bei nafuu sana.
Karibu sana.